Tunapoenda kujifunza mambo ambayo Mungu anatamani tuyaweze kuyapata katika wakati huu wa mwisho. Na kabla hatujaenda kujifunza, basi nikualike tupige magoti na tuweze kupata ombi.
Amen.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakualika sasa ukaweze kuwa pamoja nasi. Sisi na mtazamaji anayetazama somo hili wote, ukatufundishe na kutubariki kwa jina la Yesu. Tumeomba na kuamini kwamba utatenda. Kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Ama baada ya kupata ombi, sasa nikualike tuweze kufuatilia somo hili vizuri sana. Somo lina kichwa kinachosema ujumbe kwa wanaosali Jumapili. Ujumbe kwa wanaosali Jumapili ndilo somo letu la leo ambalo tutaenda kujifunza. Na ujumbe huu, kwa nini niseme ni ujumbe kwa wanaosali Jumapili? Maana yake ni kwamba kama uko na mjomba, uko na dada, uko na kaka, uko na watoto na unajua kwamba wanasali Jumapili, ninakusihi kwa neema ya Mungu, popote hili somo utakapolisikia, basi mfikishie na mwenzako. Ujumbe kwa wanaosali Jumapili. Tunapoenda kuanza kuchunguza maandiko, na kwa nini tuseme tu kwamba huu ujumbe uwafikie walioko Jumapili, yaani wanaosali Jumapili? Tusiseme kwamba kuna wanaosali Jumaa wala wanaosali Jumamosi. Kwa nini tuende moja kwa moja special kwa ajili ya wanaoenda kusali Jumapili na ujumbe huu wafikie? Nisikilize, iko hivi. Kuliko somo linalofuata baada ya hili linazungumzia ujumbe kwa wanaosali Ijumaa. Kwa hiyo kama unataka kuyafuatilia yote, endelea kusubscribe na ufuatilie masomo yanayotolewa katika TV yetu. Sikiliza vizuri. Ujumbe kwa wanaosali Jumapili. Msomaji wangu, ninaomba utembee nami katika kitabu cha Isaya 58 aya ile ya kwanza. Twende hapo tupate ni nini ambacho Mungu anatamani tukisikie. Nipe habari.
Kitabu ni cha Isaya 58 mstari wa kwanza.
Naam.
Inasema, piga kelele usiache,
Piga kelele usiache.
paza sauti yako kama tarumbeta,
Upaze sauti yako kama tarumbeta.
uwahubiri watu wangu kosa lao,
Uwahubiri watu wangu kosa lao.
na nyumba.
Hebu subiri kidogo mwalimu wangu. Kumbe kuna haja ya kupiga kelele, na tunapopiga kelele lengo tuwahubiri watu wa Mungu makosa yao. Wewe ambaye unanisikiliza na ndiwe umebeba ujumbe wa siku hizi za mwisho, Present Truth, huo ujumbe ambao umeubeba, ninakusihi wakati hili andiko linaposema upige kelele, upaze sauti, uwahubirie watu wa Mungu kosa lao. Maana yake ni hii: utakapokuwa unawahubiria watu wa Mungu makosa yao, maana yake na kusudi lake uwaonye watu waachane na makosa, wafate yale ambayo Mungu anakusudia wayafanye. Hivyo basi usifiche chochote au ukahubiri lakini ukatangaza amani tu. Maana kuna watu wanaambiwa kuhubiri makosa ya watu wa Mungu, wao anaanza kuwahubiria tu mambo laini laini, ujumbe mlaini laini. Kumbe Biblia inatuita kuwahubiria watu makosa yao. Nikusihi usiogope, hubiri makosa ya watoto wa Mungu, hubiri makosa ya watu wa Mungu ili waweze kuokolewa. Maana hakuna sehemu tofauti na mtu wa Mungu, shetani hawezi kuhubiri makosa ya watu wa Mungu, ila makosa ya watu wa Mungu yanahubiriwa na watu wa Mungu ili watu wa Mungu warekebishe na waione njia ya kuweza kufika katika uzima wa milele. Na baada ya kuona hivyo, sasa tuulize, je, kwa nini tunasema wahubiriwe hawa watu wa Mungu na wako wapi? Nichukulie kitabu cha Yohana 10 aya 16.
Kitabu ni cha Yohana 10 mstari wa 16.
Inasemaje mwalimu?
Yohana 10 mstari wa 16 inasema, na kondoo wengine
Naam. Na kondoo wengine ninao
ninao na sauti yangu wataisikia.
Na sauti yangu wataisikia. Sikiliza vizuri. Yesu anatambua kwamba katika kanisa lake kuna wako kondoo ambao wako nje ya kanisa lake, na hao kondoo wana sifa moja: watakapohubiriwa makosa watasikia sauti, watarudi ili wawe na mchungaji mmoja.
Endelea kusema, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Inasemaje? Hawa watu watakapohubiriwa watakuja, kutakuwepo na mchungaji mmoja na kutakuwepo na kundi moja. Sasa ninasadiki kwamba katika wanaosali Jumapili wako walio kondoo wa Yesu Kristo, na katika somo hili litawafikia na watakuja. Sasa kabla hawajaja, nataka nieleze kwamba kwani kanisa la Mungu la siku za mwisho linakuwa na namna gani? Linakuwa na sifa gani? Leo makanisa ni mengi, makanisa ni mengi, na tumeyaita majina mbalimbali, na katika kuyaita majina imefikia hatua mpaka majina yakaisha, tukaanza kuweka ufupisho wa herufi. Utasikia K ni nini, DD ni nini, yaani ni majina ya makanisa. Ni kwamba yamekuwa mengi sana mpaka tumekosa majina ya kuwaita. Lakini sasa tunaangalia kanisa la Mungu liko na sifa za namna gani, ambapo sasa watakapoitwa walioko Jumapili ambao nimewataja hapa, ujumbe uwafikie, wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Mwalimu wangu, nichukulie kitabu cha Ufunuo 12:17. Hapa tunaenda kuangalia sifa za kanisa la Mungu la siku za mwisho.
Ufunuo,
Ufunuo 12 aya 17, nisomee.
kitabu ni cha Ufunuo 12:17 inasema, joka akamkasirikia yule mwanamke,
Nipe habari. Joka akamkasirikia yule mwanamke,
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia,
akaenda afanye vita juu ya wazao wake waliosalia,
wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
wazishikao amri za Mungu na wako na ushuhuda wa Yesu. Sasa mwalimu wangu, nichukulie Hosea 12:10 ili tuweze kupata maana, maana huu ni unabii. Tunaona kuna joka, kuna mwanamke, tujue kwanza anamaanisha nini Mungu anaposema hizi habari. Nipe habari,
Kitabu ni cha Hosea 12:10.
nisomee.
Tena nimenena na hao manabii,
Mungu anasema nimenena na hao manabii,
nami nimeongeza maono,
tena ameongeza maono,
na kwa utumishi wa manabii
tena kwa utumishi wa manabii Mungu ametumia mifano.
nimetumia mifano.
Sasa tuweze kuangalia mifano ambayo Mungu ametumia. Akatumia joka, akatumia mwanamke, akatumia wazao. Nini maana hasa ya mfano huu? Nichukulie Ufunuo 12 aya ya 9, tujue kwanza joka ni nani.
Kitabu ni cha Ufunuo 12 aya yake ya 9 inasema, yule joka akatupwa,
Inasemaje? Yule joka akatupwa, tena yule joka ni mkubwa, nyoka wa zamani.
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
Kumbe huyo nyoka wa zamani ambao tunasema ni joka, kumbe anaitwa Ibilisi na Shetani. Kwa hiyo weka kwenye akili yako, ukisikia joka ndani ya Biblia tunamaanisha ni Shetani, Ibilisi, Shetani mwenyewe. Mwalimu wangu, twende tuangalie mwanamke naye anamaanisha nini.
Na
Waefeso 5 aya 22, nipe habari.
kitabu ni cha Waefeso 5 mstari ule ni wa 12.
22 mwalimu,
Waefeso 5 mstari wa 22.
nipe habari.
Mwalimu, inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu,
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana
kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
kumbe mume ni kichwa cha mkewe,
kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa,
kama Kristo Yesu naye ni kichwa cha kanisa.
naye ni mwokozi wa mwili.
Asante sana. Hapa kuna mfano pia, anaendelea kusema kwamba enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Kristo. Maana yake ni nini? Kristo Yesu Kichwa cha kanisa, na mwanaume naye anasimama kama kichwa cha familia. Hivyo hivyo pia kanisa nalo linasimama kama mke wa Kristo. Vile vile naye tena waumini au kanisa lina mwanamke anasimama kama msaidizi wa mwanaume. Huo upendo na jinsi familia ilivyoonyeshwa inaonyesha kabisa kwamba Kristo anasimama badala ya kanisa na kanisa nalo linamfuata Kristo. Mwalimu wangu, nataka nimuulize Paulo, wewe Paulo, katika hii habari ulikuwa unamaanisha nini hasa?
Naam.
Aya ya 32 hapo hapo.
Kitabu ni hicho hicho cha Waefeso.
5 aya 32, twende.
Kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 32, mwalimu,
Inasemaje?
inasema siri hiyo ni kubwa,
Kumbe hii siri ni kubwa.
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Ila kumbe Paulo alikuwa ananena habari ya Kristo na kanisa. Kwa hiyo ukisikia mwanamke anasimama badala ya kanisa kwenye unabii. Asante sana mwalimu wangu. Sasa twende kwenye kile kitabu cha Ufunuo 12 aya 17 tujue. Maana tumeona joka ni shetani au ibilisi, lakini mwanamke tumeona ni kanisa. Sasa nisomee tuelewe vizuri hapo.
Ufunuo 12:17 inasema mwalimu, joka akamkasirikia yule mwanamke,
Naam. Kwa hiyo sasa shetani ibilisi akalikasirikia kanisa.
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia,
Tena akaenda afanye vita juu ya wazao wa lile kanisa waliobakia. Sifa ya kwanza, sikiliza vizuri. Hawa watu walioko kwenye ambao ni kanisa la Mungu ni watu ambao wamesalia. Ni watu ambao wamesalia. Sifa ya kwanza weka tu kichwani. Kwanza wamesalia. Tutajua wamesalia kwenye nini. Lakini ujue tu kwamba wamebakia. Inawezekana mpaka leo wapo na wapo mpaka leo. Wamebakia, wamesalia. Sifa ya pili,
wazishikao amri za Mungu.
kwanza mwalimu wangu anasema joka akaenda kufanya vita. Maana yake hili kanisa la Mungu linafanya vita na shetani. Shetani anataka kuliangamiza, lakini nalo kanisa linataka limponde kisigino shetani. Linataka limponde kichwa yeye joka. Kwa hiyo kanisa la Mungu liko vitani na ni la watu waliosalia. Lakini sifa nyingine, wazishikao amri za Mungu na wana imani ya Yesu. Watu wa Mungu hawa wanazishika amri za Mungu na wanakuwa na ushuhuda wa Yesu. Mwalimu wangu, kumbe wanashika amri za Mungu, lakini pia wana imani, wana ushuhuda wa Yesu.
Amen.
Nisomee na Ufunuo 14:12 tujumulishe hizi sifa tuone zinakuwaje.
Kitabu ni cha Ufunuo 14 mstari wa 12.
Inasemaje?
Mwalimu wangu, inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Hapa ndipo kwenye subira ya hawa watakatifu.
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Biblia inawasonta kidole, inasema ni hao tu wazishikao amri za Mungu na wana imani ya Yesu. Mwalimu wangu, tuanze kwanza. Wana amri za Mungu, wana ushuhuda wa Yesu. Ufunuo 19:10 tujue ushuhuda ni nini.
Kitabu ni cha Ufunuo 19:10 nasema, Ufunuo 19:10, nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Msujudie Mungu. Ni nini? Kumbe ushuhuda wa Yesu walionao ni roho ya unabii. Kwanza sasa hawa watu wa Mungu kwanza wamebakia, wanafanya vita na joka na wanashika amri za Mungu, wana ushuhuda wa Yesu ambao ni roho ya unabii, lakini pia wana imani ya Yesu. Hiyo ni sifa. Sasa mwalimu wangu, tumeweza kuongelea sifa za kanisa la Mungu. Je, kwa nini tena tunasema kuna watu wa Mungu wako Jumapili? Je, inawezekana ikawa kwamba je, katika zile sifa wao hawapo? Iko hivi.
Kanisa la Mungu ambao tumeziona sifa zake, kuna watu wanatakikana waitwe kutoka huko nje na hawako kwenye kanisa la Mungu, na ninasema kwamba wanaweza wakawa wako Jumapili. Wako Jumapili. Sasa wanatakikana waisikie sauti ya Mungu ili warudi kanisani watulie. Maana humo ndipo anatakikana Yesu aje awakute kanisa la Mungu. Sasa watu wa Jumapili kwa habari ya kuwa na imani wana sifa hizo. Imani ya Yesu wako nayo vizuri kabisa. Kwa habari ya amri za Mungu, maana wana amri za Mungu. Amri za Mungu, watu wa Jumapili wanafundisha makanisani. Wanafundisha makanisani. Lakini katika kufundisha ziko amri wanaruka. Natolea mfano. Mwalimu wangu, nikimbilie kitabu cha Kutoka 20 aya 3. Tuangalie amri ya kwanza ambayo watu wa Mungu wana sifa nayo, wanayo. Na watu wote walioko Jumapili kwanza hawana ushuhuda wa Yesu ambao ni roho ya unabii, hawana. Sasa twende vizuri. Na ikiwa wewe uko unasali Jumapili, uliwahi kusikia habari yoyote inaitwa roho ya unabii? Na kama hujawahi kusikia, uliwahi kujaribu kutafuta roho ya unabii? Sasa nisikilize, najua hauna, lakini hawa watu wa Mungu wanazo hizo sifa. Lakini pia katika amri za Mungu kuna amri lazima utakuwa umepiga vyema. Nifuatilie vizuri. Nisomee 20 aya 3.
Kitabu ni cha Kutoka 20 mstari wa 3.
Inasemaje?
Inasema, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu aliyeumba mbingu na ardhi anataka umwabudu yeye peke yake. Hiyo sina shida nayo. Nisomee aya ya 4, amri ya pili.
Amri ya 4 inasema, ambayo ni Kutoka 20 aya ya 4 inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Aya 4. Usijifanyie sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni.
Aishie hapo hapo. Usijifanyie sanamu ya kuchonga ya kitu chochote kilicho juu mbinguni. Mbinguni kuna nani? Kuna malaika, yuko Yesu, yuko Mungu. Hauruhusiwi kuchonga sanamu zao. Lakini mwalimu, ukiendelea unaambiwa hata kilicho chini duniani. Nisomee.
Anaendelea anasema, wala kilicho chini duniani.
Wala kilicho chini duniani. Hapa duniani tuko na wanyama, tuko na kila kitu, tuko na watu, mbuzi, vyote vilivyopo duniani. Hauruhusiwi kujifanyia sanamu ya kuchonga na ukaweka ili uabudu. Nipe habari.
Wala kilicho majini chini ya dunia.
Chini ya maji kule inawezekana kukawa kuna samaki, kuna nini, kuna namna ya viumbe ambavyo viko na ni viumbe mbalimbali vya Mungu vilivyoko chini ya maji. Usichonge sanamu yake, Mungu amekataza. Na hakuna sehemu Mungu aliruhusu uchonge sanamu, lakini baadhi mmechukua sanamu na mkachonga na mkaweka makanisani mkaanza kuviabudu. Unaweza ukasema sisi watu waabudu, sisi tunatumia tu kama kielelezo. Sawa, na mimi ninakwambia, ngoja na nikuulize hii challenge kama utaweza. Ukiwa ndani ya ibada, mfano unaosali Roma, ukiwa ndani ya ibada unapotaka kutoka hata nje tu, unatoka, ukishafika ili ugeuke urudi ulikoingilia, lazima usujudu hivi. Unasujudu nini? Unaabudu nini pale? Kama sio sanamu zilizoko kule mbele, maana walioko kule ni watu kama wewe. Unayemsujudia huko mbele, unatoa heshima kwake ni nani? Jambo la pili, unapokutana na pango, mapango ya watakatifu, unaweza kukuta pango la Paulo au pango la Mtume Petro au ni pango la Bikira Mariamu. Unapopiga magoti kwenye pango na unajua kuna sanamu ndani yake, unadhani kwamba unayempigia magoti hapo ni Mungu wa mbinguni au ni ile sanamu iliyoko hapo mbele yako? Haya, Biblia inasema usivisujudie wala kuvitumikia. Kuvisujudia ama kuvitumikia. Je, kikichafuka huwa wewe haufuti? Je, Kikipasuka huwa haukirudishi, kikivunjika huwa hautafuti misumari na kuweka. Achana na ibada za masanamu, maana ni haramu, na Biblia imepiga marufuku ibada ya sanamu. Hii amri mmevunja na mmeiondoa kabisa, maana imetolewa hata kwenye chuo kidogo cha saa huwezi kuiona, hata kwenye katekisimu nayo huwezi kuiona. Mmeondoa ili muweze kujichongea sanamu vizuri na muweze kuabudu. Mungu anawaita, achaneni na ibada ya masanamu, rudini kanisani kwake. Amri ya tatu aya 7.
Aya ya 7 inasema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Amri ya 4.
Amri ya 4 inasema, fungu la 8, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Hiyo sina shida nayo, nipe habari. Hapa ndipo kuna matatizo, maana katika ulimwengu wa dini hii amri makanisa yote yanayosali Jumapili yamevunja hii amri na wanaitumia, wamebadilisha wakaweka nyingine badala ya hii amri. Sasa Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato na uitakase.
Siku sita fanya kazi,
Siku sita ufanye kazi,
utende mambo yako yote,
tena ufanye mambo yako yote, utende mambo yako yote.
walakini siku ya saba
Lakini siku ya saba
ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
ni Sabato, sio hata ya kwangu, ya Bwana Mungu wako, sio hata ya Wayahudi, sio hata ya Wayunani, ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Asante mwalimu. Yaani siku ya saba Mungu ameitakasa, akaibarikia. Lakini badala ya kukumbuka hii siku ambayo Mungu aliagiza tuitunze kwayo, wakabadilisha wakaweka siku nyingine inaitwa Jumapili, na wakaanza kuabudu Mungu kupitia hiyo siku. Na Mungu hajawahi kutakasa siku inaitwa Jumapili, maana Jumapili ni siku ya kwanza ya juma ambayo Yesu Kristo alifufuka kutoka kaburini. Sasa leo unaweza kukuta kuna maswali mengi sana. Kwani siku ya Sabato ni lini? Maswali ni mengi, lakini watu wanauliza hayo maswali. Wewe ulijuaje kwamba Sabato ni Jumamosi? Na mimi naweza nikakuuliza swali, wewe ulijuaje kama Jumapili ni Jumamosi? Sikiliza vizuri. Siku ambayo Yesu alifufuka inaitwa siku ya kwanza ya juma. Mwalimu wangu, sasa ninaomba tuendelee.
Naam mwalimu.
Ninaomba tuendelee.
Naam.
Na kama ukikuta mtu amevunja amri moja, mfano makanisa ya Jumapili yote yamevunja amri ya 4 ambayo inaagiza watu waikumbuke siku ya Sabato na kuitakasa. Swali, mtu akivunja amri moja katika zile 10 inakuwaje? Mchukulie Yakobo 2:10. Kitabu cha Yakobo 2:10. Tujue mtu akivunja amri moja katika zile 10 au akavunja amri mbili katika zile 10 inakuwaje? Nisomee hapo.
Kitabu ni cha Yakobo 2 fungu lile ni la 10, inasema, maana mtu awaye yote
Maana mtu awaye yeyote
atakayeshika sheria yote
atakayeishika sheria yote
ila akajikwaa katika neno moja,
ila akajikwaa katika neno moja, huyo mtu anakuwa amekosa kabisa amri zote.
amekosa juu ya yote.
Ukivunja moja unavunja amri zote. Nipe habari.
Kwa maana yeye aliyesema usizini,
Kwa sababu yeye aliyesema usizini
pia alisema usiue.
pia alisema usiue.
Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Ijapokuwa ukuzini, umekuwa hiyo umeua. Wewe umekuwa mvunja sheria. Mwalimu wangu, nichukulie Yeremia 26 aya 2. Twende hapo.
Kitabu ni cha Yeremia.
26 aya 2.
Kitabu cha Yeremia 26 aya ya 2 inasema, Bwana asema hivi,
Aya ya 2 mwalimu inasemaje? Naam. Mungu anasema hivi.
simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana,
Sasa kwa sababu tumekuta makanisa yamevunja amri moja ama mbili za Mungu, tunaambiwa tusimame imara.
useme na miji yote ya Yuda,
Tena tusimame imara, tuseme na miji yote ya Yuda,
wajao Niwaambia, usizuie hata neno moja.
Tena niwaambie, Onyo limewekwa kwangu kwamba nisiruhusiwi kuzuia neno hata moja. Mwalimu wangu, sasa ninaomba unichukulie nukuu.
Naam. Naam.
Naomba unichukulie nukuu.
Naam.
Wakati mwalimu wangu ananichukulia nukuu, asante maana ameshafika. Sasa nichukulie kitabu kinaitwa Bustani ya Katekista. Bustani ya Katekista ambayo imeandikwa na padri wa Kikatoliki. Kwanza ukisikia katekista ni kiongozi wa kigango ambacho niseme ni kama sehemu ndogo ya waumini ambao wanaabudu sehemu ile, kigango. Sasa kiongozi huyu ambaye anaitwa bustani ni katekista, ni ngazi ya chini kabisa. Kiongozi anaitwa katekista ana bustani yake. Ndio hiki kitabu kinaitwa Bustani ya Katekista. Kiliandikwa na nani mwalimu wangu tusomee?
Kitabu ni Bustani ya Katekista, mhubiri mlezi, mwalimu wa dini.
Sawa.
Anaitwa Padri Raphael.
Aliyeandika hiki kitabu anaitwa Padri Raphael. Kimechapishwa na Ndanda Publication. Nisomee ukurasa wa 74.
Ukurasa wa 74 inasema, kuna kichwa cha habari kwanza kinasema, kwa nini tunasali siku ya Jumapili kwenye mabano sio Sabato?
Padri anaweka hili swali. Anasema kwa nini tunaabudu siku ya Jumapili na Jumapili yenyewe hata sio Sabato? Yaani kwa nini tunaabudu siku ya Jumapili na hiyo siku ya Jumapili hata sio Sabato? Kwa nini? Nisomee hapo sasa. Twende.
Anasema
Yeye anajiuliza maswali na anajijibu mwenyewe. Ngoja tumfuatilie. Twende.
masomo ni mengi yanasisitiza kwamba Wayahudi walipaswa kupumzika na kusali siku ya Sabato.
Safiri.
Anasema lakini baada ya kufufuka kwa Yesu,
Kumbe Wayahudi walikuwa wanaabudu siku ya Sabato ambayo ni Jumamosi. Na Wayahudi baada ya kufufuka kwa Yesu nini kilitokea?
Wakristo walionelea waadhimishe siku ya Bwana.
Rudia hiyo sentensi.
Wakristo walionelea
Hapo ni Wakristo wakaonelea, sio Mungu akaonelea. Wakristo wakaonelea waiazimishe,
siku ya Bwana. Siku hiyo Yesu alipotoka kaburini,
wakaonelea waiazimishe siku ambayo Yesu alitoka kaburini ambayo ni Jumapili. Nipe habari.
ndipo alipodhihirisha kwamba ameshinda mauti.
Ndiyo, safiri.
Kihistoria tunaelewa kwamba Wakristo wa kwanza
Kihistoria tu Wakristo wa kwanza
waliendelea kuadhimisha siku ya Bwana Jumamosi
waliendelea kuadhimisha siku ya Bwana Jumamosi
walivyozoea Wayahudi,
ambayo walizoea Wayahudi.
hasa Wakristo waliotoka dini ya Kiyahudi.
Ndiyo,
Wale ambao walikuwa wanatoka upagani
wale ambao walikuwa wanatoka upagani.
hawakujisikia kuwa wanabanwa na sheria zile.
Ndiyo,
Walikuwa wakizingatia kwamba Yesu alifufuka siku ya kwanza, kesho yake Sabato.
sawa sawa.
Roho Mtakatifu aliwashukia mitume siku ya kwanza.
Roho Mtakatifu aliwashukia mitume siku ya kwanza.
Sababu nyingine ya kusali Jumapili ni hii:
Sababu nyingine ya kusali Jumapili ni hii.
wafuasi wa Yesu walitaka kujitofautisha na waumini wa dini ya Kiyahudi
Kumbe wafuasi hao wa Yesu walitaka kujitofautisha eti na dini ya Kiyahudi.
walioadhimisha ibada siku ya Jumamosi, ambayo kwa wafuasi wa Yesu siku hiyo Yesu yuko kaburini.
Endelea.
Polepole Wakristo wakaanza kuzoea kukutana.
Pole pole Wakristo wakaanza kuzoea kukutana siku ya Jumapili. Pole pole wakaanza kuzoea. Mazoea yanajenga tabia. Mhenga mmoja alisema mazoea haya, Wakristo wakaanza kuzoea pole pole kuadhimisha siku ya Jumapili. Ilikuwa hata haiadhimishwi. Endelea mwalimu.
Inasema naendelea, polepole Wakristo wakaanza kuzoea kukutana, kusali, kusoma masomo yao na kumega mkate, yani Ekaristi. Siku ya kwanza desturi hiyo ikaenea pote.
Desturi hiyo
Ya Bwana.
Jumapili iwe siku ya Bwana.
Wakristo wapumzike na kusali.
Tena hiyo siku Wakristo wapumzike na kusali.
Hayo ndiyo mapokeo ya makanisa mengi.
Weka kituo. Hayo sasa ndiyo mapokeo ya makanisa mengi. Kwa hiyo sasa tumeona kwamba ni mapokeo ya makanisa mengi. Kwa hiyo Konstantino alipotangaza kwamba watu waabudu Jumapili, ni mfalme Konstantino. Sasa unaweza ukachagua pia, maana hii ilitangazwa rasmi na mfalme Konstantino aliyekuwa mtawala wa Kirumi. Yeye alitangaza, Mungu naye akatangaza rasmi kwamba Jumamosi iwe siku ya Sabato. Konstantino naye akatangaza rasmi Jumapili iwe siku ya Sabato. Mungu naye akatangaza rasmi Jumamosi iwe siku ya Sabato. Chagua wewe mwenyewe kati ya Konstantino ama ni Mungu. Ukisema ni Mungu uje Jumamosi, ukisema ni Konstantino nenda Jumapili. Makanisa yako wazi, maana kila mtu amepewa utashi na uelewa wa kuchagua. Twende katika nukuu ya pili. Kitabu kinaitwa History of Christian Church. Ukurasa, unipatie ukurasa wa 380. Nipatie habari.
Kitabu cha History of the Christian Church Volume 7 ukurasa wa 380 inasema, katika siku tukufu ya jua,
Nisomee mwalimu wangu. Katika siku tukufu ya jua, Sunday.
hebu mahakimu na watu wale wanaokaa mjini wapumzike.
Sikiza hilo tangazo, Konstantino ndipo alivyotangaza. Katika siku tukufu ya Jumapili ya jua,
Wanaokaa mijini wapumzike,
wanaokaa mjini wapumzike
na viwanda vyote vifungwe.
na viwanda vyote vifungwe.
Walakini huko vijijini, yani mashambani,
Ila huko vijijini, mashambani kule,
watu wale wanaoshughulika na kilimo wanaweza kuendelea na kazi zao.
Kwa hiyo mjini walikuwa wakilazimishwa sasa kupumzika Jumapili, ila mashambani kule waendelee na kazi walio wa vijijini. Ndio maana tunaambiwa tukimbilie vijijini, maana hii nayo watakuja wailazimishe vile vile kama alivyolazimisha Konstantino. Nisomee.
Kuendelea na kazi zao kwa uhuru na kwa kulindwa na sheria hii.
Asante, tuendelee.
Kwa sababu mara nyingi hutokea kwamba siku nyingine yoyote haifai sana kwa kupanda mbegu za nafaka au kwa kupanda mizabibu, isije ikawa kwa kupuuzia wakati ule unaofaa kwa shughuli kama hizo, mibaraka ile ya mbinguni ikapotezwa.
Ndio. Sawa. Endelea.
Imeishia hapo.
Asante sana. Hii nayo alikuwa anajaribu kutupa tangazo la Konstantino lilivyokuwa. Akatangaza watu wa mjini wapumzike, watu wa mashambani wakutwe wanaendelea. Na baadaye alikuja kukataza hata wale walioko mashambani pia nao wakaambiwa wapumzike Jumapili. Huyo ni Konstantino. Tuendelee mwalimu wangu, nisomee Encyclopedia Britannica na yenyewe nisomee inasemaje, inatupa nukuu gani?
Kitabu hiki cha Encyclopedia Britannica inasema utambuzi wa kwanza kuliko wote
Nipe habari. Utambuzi wa kwanza kuliko wote
wa uadhimishaji wa Jumapili kama wajibu wa kisheria
wa kuadhimisha Jumapili kama wajibu wa kisheria.
ni amri ile ya Konstantino ya mwaka 321 baada ya Kristo,
Bado ananukuu yale matangazo ya Konstantino ya mwaka wa 321 AD baada ya Kristo.
iliyoamuru kwamba
Hiyo amri hiyo ilitolewa na Konstantino, iliamuru kwamba
mabaraza au mahakama yote ya sheria,
mahakama yote ya sheria, wakazi wote wa mijini na viwandani
wakazi wote wa mijini na viwandani wanalazimika kupumzika siku ya Jumapili.
wanalazimika, sio wanaombwa, wanalazimika kupumzika siku ya Jumapili.
Iliitwa Venerabile Dei Solis, yani siku tukufu ya jua,
Yaani siku tukufu ya jua.
isipokuwa upendeleo maalum ulitolewa kwa wale waliokuwa wanashughulika na kazi ya kilimo.
Ila upendeleo ulitolewa kwa wale waliokuwa mashambani wakilima. Ndio anavyotupatia Encyclopedia Britannica. Mwalimu wangu, nipe kitabu cha Hutton Webster PhD Last Day, ukurasa wa 122.
Naam mwalimu. Ukurasa wa 122, Nukuu ya tatu.
Nukuu ya tatu. Tunaenda vizuri.
Anasema walakini kile kilichoanza kama amri ya kipagani
Walakini kile kilichoanza kama amri ya Konstantino ya kipagani
kikaisha kama amri ya Kikristo.
eti kikaenda kuisha kama amri ya Kikristo. Hebu sikia. Eti kilianza kwa amri ya kipagani lakini kikaenda kuisha kama amri ya Kikristo. Leo Mkristo ukimuuliza kwa nini unaadhimisha Jumapili, hata hana jibu. Hana jibu. Anakuambia tu kwa sababu Yesu alifufuka. Nani alikwambia? Hana jibu. Hajui nani alikwambia. Mimi nakwambia ni Konstantino ndiye aliyeamuru, sio Mungu. Hizi ni akili za watu. Nisomee hapo tuendelee.
Msururu mrefu wa amri za kifalme.
Huu ni msururu mrefu wa amri za kifalme
Katika karne ile ya 4, ya 5 na ya 6, zikaamuru kwa ukali,
katika karne ya 4, ya 5 na ya 6, tena zikaamuru kwa ukali, kwa force.
kujizuia kufanya kazi siku ya Jumapili.
Sikiliza, watu wakaamrishwa kwa ukali. Ukikutwa unafanya kazi siku ya Jumapili unapata adhabu. Unaamrishwa sasa kwa ulazima utunze siku ya Jumapili. Ni amri ya kifalme, sio ya Mungu hata. Ni Konstantino aliamua. Na baadaye kidogo wakalazimishwa watu waitunze Jumapili. Mwalimu wangu, kitabu cha The Law of Sunday ukurasa wa 265 mpaka 267, nipe habari.
Na mwalimu, kitabu cha The Law of Sunday kinasema karibu na mwaka 590
Karibu mwaka wa 590, tumetoka mwaka wa 321, kumbuka mwaka wa 590
Papa Gregory
Papa Gregory
katika waraka wake kwa Warumi
katika waraka wake, barua yake kwenda kwa Warumi, aliwashutumu kuwa
aliwashutumu kuwa ni manabii wa mpinga Kristo,
ni manabii wa mpinga Kristo,
wale waliosisitiza kuwa
wale wanaosisitiza kuwa
kazi isingepaswa kufanywa siku ile ya saba.
kazi haikupaswa kufanywa siku ya Jumamosi, siku ya saba. Kwa hiyo wale waliopinga kuadhimisha Jumapili, wale Wakristo waliobaki kwenye ukweli wakaendelea kuadhimisha Jumamosi, walipokuwa wakihubiri wakiwaambia watu wasifanye kazi Jumamosi, walionekana kama wapinga Kristo. Na leo wako watu wameibuka wakaanza kusema pia vile vile Waadventista wa Sabato ni wapinga Kristo. Wapo. Lakini upinga Kristo ni wa kutokuelewa maandiko. Maana kama Biblia inatambua Wakristo wa kweli ni wale wanaozishika amri za Mungu na wana imani ya Yesu. Hao ndio. Wewe huyo huyo umegeuka kuwa kama Konstantino wa kipindi kile wa kusema wale walikuwa wapinga Kristo, na wewe unaungana na Konstantino unaanza kushambulia watu wa Mungu. Tayari wewe unakuwa uko nje ya uko pamoja na Konstantino, umewaacha watu wa Mungu. Maana kama ungekuwa mtu wa Mungu, Mkristo kweli kweli, ungechunguza kujua, je, kati ya Jumamosi na Jumapili ipi siku ya Sabato? Pia ungeweza kuelewa. Mwalimu wangu, nisomee nukuu ya 5 inaniambiaje?
Na mwalimu, nukuu ya 5 inasema katika kitabu kile cha Commentary on the Psalm, Comment on Psalm 91, anasema hivi: mambo yoyote
Yes. Mambo yoyote
yalikuwa ni wajibu kufanyika siku ya Sabato.
Mambo yote yalitakiwa yafanyike siku ya Sabato Jumamosi.
Hayo sisi tumeyahamishia katika siku ya Bwana Jumapili.
Kanisa Katoliki linasema haya yote tumeyahamishia Jumapili. Sasa wewe unazaliwa leo hata hujui nani alihamisha utukufu wa Jumamosi akapeleka Jumapili, hata hujui. Na unajua ni Mungu amewekea Sabato. Yaani Mungu ametuwekea Sabato inaitwa Jumapili. Huo ni uongo. Juu hakuna siku ya Sabato inaitwa Jumapili, haipo kwenye maandiko.
Jumapili. Na hii siku sio Mungu ameweka, ni Konstantino ameweka. Sio Mungu ameamuru itunzwe, ni Konstantino ndiye aliyeamuru itunzwe. Na haya nayo yakawa ni mapokeo ya watu. Nenda kasome Biblia yote, Mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna nabii, hakuna mtume aliyewahi kusali siku ya Jumapili. Hutapata, hautapata. Hakuna mtume, hakuna nabii, anzia Adamu, njoo Ibrahimu, njoo Musa, njoo akina Daudi, akina Suleimani, njoo akina Isaya, watakwambia kwamba kuna siku inaitwa Sabato. Yesu mwenyewe, mitume wote 12 wote walisali siku ya Sabato, sio Jumapili. Jumapili ni shetani ameweka kupitia Konstantino. Mwalimu wangu, nisomee nukuu ya 6.
Naam mwalimu. Nukuu ya sita.
Kanisa linaenda kukubali. Nisikilize, nisomee katekisimu.
The Converts Catechism of Catholic Doctrine.
Hii ni katekisimu ya Kanisa Katoliki, ninasoma.
Anasema hapa ni maswali sasa anauliza.
Yaani ni katekisimu ya maswali na majibu. Anauliza swali, anajibu. Nipe habari.
Swali: siku ya Sabato ni siku gani?
Swali linaulizwa, siku ya Sabato ni siku gani?
Jibu: Jumamosi ndiyo siku ya Sabato.
Jibu. Hiki kitabu sio cha Mwadventista Msabato. Katekisimu Mwadventista Msabato hana kitabu kinaitwa katekisimu, hana. Sasa swali linaulizwa kwenye katekisimu, siku ya Sabato ni lini? Wanajibu wao, wanasema Jumamosi ni siku ya Sabato. Tuendelee.
Swali jingine, kwa nini tunaitunza Jumapili badala ya Jumamosi?
Swali la pili, kwa nini sasa tunatunza Jumapili ambayo sio Sabato tukaiacha Jumamosi? Kwa nini?
Jibu: tunaitunza Jumapili badala ya Jumamosi kwa sababu Kanisa Katoliki katika Baraza la Laodikia
Jibu. Kwa sababu Kanisa Katoliki katika baraza la Laodikia
336 baada ya Kristo
mwaka wa 336 baada ya Kristo
lilihamisha taratibu ya ibada kutoka Jumamosi kwenda Jumapili.
lilihamisha taratibu zote za ibada, kuzitoa Jumamosi na kuziweka Jumapili. Hilo ni swali na jibu. Unaulizwa, unajibu. Anayejibu hayo maswali sio Msabato, sio Mwadventista Msabato, sio, ni Mkatoliki. Mwalimu wangu, nisomee na nukuu.
Anaendelea kuuliza swali.
Anaendelea kuuliza swali.
Unayo njia nyingine? Hii ni katekisimu ya A Doctrine of Catechism.
Doctrine of Catechism.
Anaendelea kuuliza
Anzia hapo juu kabisa. Doctrine Catechism iliyoandikwa
na Reverend Stephen Kennan iliyoidhinishwa na Most Reverend John Hyde,
sawa. Sawa. Endelea.
askofu mkuu wa New York.
Sawa.
Ile ya kwanza ilikuwa Papa Pius wa sita.
Ya kwanza katekisimu ya maswali na majibu Papa Pius wa sita.
Haya, inasema swali:
Anaweka swali jingine.
unayo njia nyingine yoyote ya kuthibitisha kwamba kanisa linao uwezo wa kuanzisha sikukuu ambazo zinashikwa kama amri?
Unaona hiyo swali? Unayo njia yoyote ya kuthibitisha? Kanisa linaulizwa, je, mnayo njia yoyote? Kanisa Katoliki linaulizwa swali. Je, mnayo njia yoyote ya kuthibitisha kwamba Kanisa Katoliki linayo mamlaka hata kuanzisha sherehe na sikukuu zingine? Jibu.
Majibu anasema kama lisingekuwa na nguvu kama hizo,
Kama Kanisa Katoliki lisingekuwa na nguvu za kuanzisha sikukuu kama hizo,
lisingaliweza kufanya kile ambacho wanadini wote wa siku hizi wanakubaliana nacho.
lisingeweza kufanya kile ambacho watu wa dini zote wanaosali Jumapili wote wangekubaliana nacho. Maana wanakubaliana nacho mpaka sasa. Wamekubali sabato yao Jumapili. Nani amewawekea? Konstantino, sio Mungu. Sasa linaulizwa, unayo? Ndio. Linasema ndio ninayo, maana mamlaka nimehamisha Jumamosi nikapeleka Ndugu yangu unayesali Jumapili, ndugu yangu unayesali Jumapili, nisikilize vizuri. Kiko kitu kinaitwa alama ya mnyama ambayo ni Jumapili, kama ilivyolazimishwa kipindi kile cha mwaka wa 321, karne ya 4 na ya 5 na ya 6. Maana tumesoma hapa inaonyesha watakatifu wa Mungu, Wakristo wa kweli wanaotunza Sabato kama amri ya 4 ya Mungu, wao walilazimishwa kupumzika Jumapili. Na huku tunakoenda hiki kitu kitalazimishwa. Hizi kelele kelele unazozisikia sijui mara nini mara nini, leo hii kesho ile, lengo lao kubwa, hawana shida na mwili wako. Wao wakikuwekea ugonjwa ukaumwa, wanapata faida gani hata ukifa? Hawana faida yoyote. Lakini shetani anataka kutumia dini na makanisa mbalimbali kuweza kulazimisha hii siku ya Jumapili itunzwe kama ibada. Maana unabii huu ulikuwa kipindi kile na ukatabiriwa kwamba ataazimu kubadilisha sheria na majira na nyakati. Mwalimu wangu, nichukulie Danieli 7:24.
Kitabu ni cha Danieli. Kitabu ni cha Danieli 7:24.
7:24. Maana kabla Biblia au kabla wanadamu hawajabadili amri za Mungu, Biblia itakuwa tayari inatambua hiki kitu. Nisomee Danieli 7:24.
Danieli 7:24 inasema, mwalimu, na habari za zile pembe 10
Nipe habari. Na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo wa Kirumi,
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
wataondoka wafalme 10
na mwingine ataondoka baada ya hao,
na mwingine ataondoka baada ya hao,
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza,
lakini atakuwa mbali na wale wa kwanza.
naye atawashusha wafalme watatu.
Tena atakuja kushusha au kung'oa wafalme watatu, yaani ni Vandosi, Heruli na Ostrogosi. Hizi ziliondolewa maana zilikuwa ni falme. Wakati ufalme wa Kirumi ulianza ukiwa na mataifa makuu 10, pembe 10. Ulikuwa na mataifa makubwa 10, na baadaye katika kuibuka wa pembe ndogo, pembe ndogo ilipoibuka ikavunja falme tatu, Heruli, Vandos na Ostrogosi. Maana hawa waliondolewa kwa sababu walipinga kuibuka kwa upapa. Walipinga kuibuka kwa upapa. Sasa nini hii pembe ndogo ambayo ni upapa inatakiwa ufanye? Nisomee.
Fungu la 25.
Nipe habari.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Jambo la kwanza, atanena kinyume chake aliye juu. Yaani aliye juu ni Mungu. Kwa hiyo huyu utakapokuja ufalme wa kipapa, huyu papa ananena kinyume chake aliye juu. Aliye juu ni Mungu. Kwa hiyo atanena kinyume cha Mungu. Ataweka amri kinyume na Mungu. Nipe habari.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Tena atazofisha watakatifu wake aliye juu. Ndio maana unaona waliteswa, walilazimishwa kutunza Jumapili, hata sio Sabato. Waliteswa mwaka wa 538 mpaka mwaka wa 1798. Hizi kipindi cha siku 1260. Kipindi hiki, kipindi cha giza, watu wa Mungu waliteswa sana, waliteseka sana. Ni kwa sababu ya haya maneno ambayo nabii Danieli alikuwa ameyatabiri. Nipe habari.
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Huu papa utaazimu kubadili, sikiliza, utaazimu kubadili majira. Biblia ya Kiingereza imetumia neno time, yaani atabadili majira na nini?
Na sheria.
Ataazimu kubadili majira na sheria. Ukiangalia majira, masaa unayotumia, yaani ni vitu vya ajabu. Mkiambiwa 6 eti ni saa 12, 4 eti ni 10. Upapa ulitabiriwa kuondoa hivyo vitu, kubadilisha majira. Siku inaanza saa 6 usiku, huo ni uongo. Ni uongo tena wa shetani. Siku ya Mungu inaanza jioni kwa mujibu wa Walawi 23 aya 32. Utasoma kwa wakati wako. Mambo ya Walawi 23 aya 32. Mwanzo sura ya kwanza Mungu anaonyesha ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Maana yake siku ya Mungu ilikuwa inaanza jioni na inaisha jioni. Yeye Ukasema siku inaanza saa 6, majira yatabadilishwa. Nabii alitabiri na tayari majira yamebadilishwa, maana kalenda ni ya kwake. Sheria ya Mungu itabadilishwa. Amri za Katoliki za Mungu ambazo zimeandikwa na kanisa Katoliki wakaweka kwenye katekisimu yao, wakatoa kwenye Biblia. Hautakuta amri ya kukataza sanamu, wameondoa. Wameondoa. Hautakuta amri ya kuheshimu au kukumbuka siku ya Sabato, hautaikuta. Umeandikiwa tu shika kitakatifu siku ya Bwana. Sijui unaelewa nini? Sijui unaelewa nini? Lakini Biblia iko wazi, iko open. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Akafunga funga hapo asikuonyeshe siku ya Sabato, akakuwekea Jumapili. Na wewe ndugu yangu umeendelea kuifuata kama desturi. Pengine ulikuta umezaliwa, yani umekuta tu umezaliwa tu kaikuta. Hakuna ibada ya Wakristo wa kweli iliwahi kufanyika Jumapili. Hakuna. Hakuna. Nikusii kitu kimoja ndugu yangu unayesikiliza. Tuko na viongozi wengi wa dini huko Jumapili. Nina ufahamu na nina uhakika wa kusema wamefahamu kabisa, ila kwa sababu wanataka wapate sadaka ndio imekuwa hivyo. Sio kwamba hawajui, wanajua, ila kwa sababu wao unaona ambiwa upeleke sadaka, unapeleka, wanakula. Na huko wanakufundisha uongo. Hawakuambii Sabato ni Jumamosi, wanakuambia Sabato ni Jumapili. Nikwambie kitu, leo wao viongozi wana akili, wana uwezo wa kuchambua chanjo ya korona kiundani zaidi. Wana uwezo huo, na Mungu amewapatia huo uwezo wa kuchambua vizuri. Wamepewa utashi, wakapewa ujumbe huo. Inawezekana hata kwa sababu Waadventista wa Sabato wameacha kusema huu kweli, wamepewa huu ujumbe, lakini anapochambua chanzo mpaka na chinini kimo ndani ya chanzo, unaweza kuchambua. Kwa nini usichambue pia na Jumapili nani alianzisha? Sasa kama viongozi wana uwezo wa kuchambua huku kote, wanaweza kuchambua wakagundua ni nini, kwa nini wasichambue na Sabato ipi kati ya Sabato? Tuone kama watasali Jumapili, maana wakichimbua wakaenda kwenye historia watakuta Jumapili imeundwa au imewekwa na Konstantino mfalme wa Rumi, na wamefuata hiyo, wakaacha maagizo ya Mungu, na ni sheria ya Mungu na ni amri ya Mungu, Sabato ambayo ni Jumamosi. Wito wangu ni Yakobo 4:6.
Kitabu ni cha Yakobo.
4:7 nisomee.
Kitabu ni cha Yakobo
Sura ya 4 aya 7. Wito wangu. Wito wangu.
Yakobo 4:7 inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia.
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Mtiini Mungu, mpingeni shetani, hakika shetani atawakimbia mkimtii Mungu. Ndio wito wangu. Kama Mungu amekuagiza usiwe na miungu mingine, kubali, acha kutengeneza Mungu. Akikwambia usijifanyie sanamu ya kuchonga, acha, mtii Mungu. Ukiambiwa usitaje kule jina la Mungu, kubali, acha ubishi. Ukiambiwa ikumbuke siku ya Sabato, nenda Jumamosi kanisani. Ukiambiwa waheshimu baba yako na mama yako, kubali, acha ubishi. Ukiambiwa usiue, kubali. Usizini, kubali. Usiibe, kubali. Acha wizi, kubali kutii maagizo ya Mungu ambayo Mungu anakuelekeza. Uongo acha. Kutamani vitu vya watu acha, maana ni amri za Mungu. Utazipata kwenye Kutoka aya ya 20, sura ya 20 aya ya 3 mpaka 17. Mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mungu akubariki. Mfikishie ujumbe ndugu yako, shangazi yako, dada yako, ikiwa tu anasali Jumapili, mwambie kwa habari ya Jumapili, ndugu yangu, ni shetani aliyeweka na sio Mungu. Ni Konstantino aliyeweka, sio Mungu, sio Mungu. Sabato ya Mungu ni Jumamosi. Tukutane Jumamosi kwenye ibada ya Mungu. Mungu awabariki.